Na leo tutakwenda kuomba, amen. Tutakwenda kumwomba Mungu kwamba e Mungu, inua kiwango chetu cha imani. E Mungu, gusa hili hitaji ambalo mimi nafikiri sasa niliona kama linanishinda. Mungu wangu, hebu fanya jambo jipya maishani mwangu. Kile ambacho pale ambapo ulianza kusema haiwezekani, ukadoubt Mungu, mwambie Mungu unisamee Baba. Amen. Aya, wakati mwingine ni vizuri kwanza kutengeneza na Mungu, kwa sababu yawezekana kweli ilifika hatua ukaona Mungu hawezi, ukaanza kumlinganisha na ile shida yako. Lakini Mungu ni wa rehema. Hata kama ulitenda dhambi, nataka niongee na mtu hapo. Hata kama ulitenda dhambi na umejihoji moyoni mwako ukaona kwamba nilimkosea Mungu, shida au kitu ambacho shetani anafanya, anakupeleka dhambini, alafu anakushika huko. Akikushika huko, ukifikiri hiyo ndio starehe yako, ukifikiri hiyo ndio jambo la kufurahia, utabaki huko na jehanamu utakwenda. Lakini ukimwambia Mungu, mimi nisaidie nitoke huku, Mungu atakusaidia. Na hiyo ni njia moja wapo ya kukusaidia sana ili uweze kukua katika viwango vyako vya imani na kumwamini Mungu. Tutaimba alafu tutamwambia Mungu atuguse kwa kiwango kingine, asaidie viwango vyetu vya imani viongezeke na tufike hatua kwamba tuwe watu ambao tunaamini vile vitu vikubwa ambavyo Mungu alituonyesha vitafanyika kwenye maisha yetu. Wewe wenyewe unajua kwamba wewe tu hapo ni muujiza. Huwa hivyo ulivyo. Si vizuri kuwasema, si vibaya na si vizuri, lakini ukweli unasemwa. Mimi nimekuwa na taarifa nyingi nyingi za misiba mwezi wote huu, na hata jana nimepata hizi mbili zingine. Lakini mimi bado naendelea kujiuliza Mungu, na mimi bado niko hai. Na wewe unaweza kujiuliza, na wewe bado uko hai. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba Mungu bado ana makusudi na maisha yako. Amen. Tutaimba unajibu maombi. Sio unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuamini Bwana, unajibu, unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuamini Bwana. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuamini Bwana, unajibu, unajibu maombi. Wakati huu nitamani wewe ambaye umekuja kuabudu na una jambo ambalo unafikiri ni zito, ulilete tena kwa Mungu, hata kama ni habari ya msamaha wa moyo wako. Mwambie Mungu unisamehe, mwambie Mungu hili jambo limekuwa zito. Leo natamani uniguse kwa kiwango kingine, natamani ukutane na haja ya moyo wangu tena. Natamani ujibu hili hitaji langu. Natamani uongeze kiwango changu cha imani. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Ni watoto.